This is the most thieving country, the most thieving regime in our history. This is the most thieving regime in our history. Na ndio wanadanganya watu saa hii tumetoa PAYE kwa mshahara ya 30,000 kurudi chini, kwa sababu wamelenga election ya 2027. Wamelenga election ya 2027, so wanarushia kuku mahindi. Imefika msimu wa kurushia kuku mahindi, ndio washike hiyo kuku wachinje. Immediately after election watarudisha PAYE. Na mimi nataka kuwaambia wale watu ambao wafanyakazi, watu wa payslip, iwe ni polisi, iwe ni mwalimu, iwe ni nani, unapata mshahara ya 30,000 kurudi chini, shukuru sana kwa hiyo PAYE ambayo imetolewa, ushukuru sana, but usipigie Ruto kura 2027 because immediately after election pap atarudisha hiyo PAYE, atarudisha. Na Ruto anafanya hii kitu ya PAYE, amelenga election ya 2027. Wakati Gen Z waliandamana June 2024, wakamwambia atoe, mbona hakutoa wakati huo? Mbona wakaua vijana ambao walikuwa wanasema toa hizi taxes, mbona waliuawa? Mbona hawakutoa hiyo PAYE wakati huo? When the youth demanded, mbona hawakutoa? Na hii PAYE Ruto akiingia kwa uongozi, watu wanapata 28,000 kurudi chini, hawakuwa wanalipa PAYE. When Ruto was sworn in as president, alipata kama watu wanapata 28,000 kurudi chini, hawakuwa wanalipa PAYE. Wakati wa COVID-19 Uhuru alitoa PAYE kwa 28,000 kurudi chini to cushion Kenyans from the effects of COVID-19. Na Ruto akaingia kwa uongozi kama Wakenya wa 28,000 kurudi chini hawalipi PAYE. Yeye akaweka PAYE ya 10% ambayo Uhuru alikuwa ameshatoa. Sasa ametime uchaguzi, amefanya vizuri kuitoa na tunashukuru kuitoa, lakini mimi naambia watu msipigie huyu mtu kura, asiwadanganye. Hata arudishe unga 30 bob saa hii ni kwa sababu ya uchaguzi, msimpigie kura. Saa hizi ukiita Ruto hata kwa matanga ya paka yako atahudhuria, kwa sababu anataka kura 2027. Hata kwa matanga ya paka atahudhuria. He will do anything, atafanya vitu mzuri kwa sababu ya 2027. He will do very good things, atafanya vitu mzuri. Alitudanganya hapa juzi ati nimetoa directive watoto waende shuleni with or without fees, with or without uniform. Kumbe ilikuwa porojo tu, uongo. Ilikuwa porojo. Zile some of the promises ambazo anasemanga akiwa juu ya nini. Watoto walifika kwa gate, mwalimu anawaambia enda huyo Ruto akupatia barua. Watoto wako kwa manyumba sahi. Si huyu Ruto aandikia watoto barua? Si awaandikia? Hii uongo, uongo, uongo ni it is in his DNA to lie. He lies. He lies every time. He lies every time. Anadanganya kila saa. Sasa hizi amejiweka kwa uongo, ni kudanganya tu Wakenya. Na mimi nataka nimalize kwa kusema hivi, nataka nimalize kusema kwa kuambia Wakenya, we must not be cowards. Hatufai tuogope. When we lose, when we are courageous, they lose power. Na mimi nataka kuambia Wakenya, 2027 register as voters, mass voter registration inaanza tarehe 29. Register as voters mwezi wa tatu, mwezi 29 mwezi wa tatu. Register as voters in masses. Na 2027 tuko na jukumu mbili. Jukumu ya kwanza ni kupiga kura. Tukishapiga kura, jukumu ya pili, usipige kura na urudi kwa nyumba. Piga kura, na jukumu ya pili tunaenda kusaidia Kasongo kuhamisha vitu zake apeleke Sugoi. And I'm telling you Kenyans, I'm telling you, voting out Ruto in 2027 is not a choice. It is not an option. It is a calling. It is a calling. It is a patriotic duty. It is a patriotic duty to all of us Kenyans. Thank you and God bless you.
Mimi naongeanga tu dakika 4.